Lisa, vipi umefikia wapi na kazi tuliyopewa?
Mpaka sasa sijajua anakoishi yule mtoto, ila niko kwenye harakati za kuchunguza.
Jitahidi, maana muda ndio hivyo unaenda, na kawaida masaa ya kusubiri. Na mimi nilipofikia nimejua tayari na nimegundua mwenye naishi naye na kama yuko hapo mtoto. Sawa. Lisa, jambo lingine usijisahau. Ishi kujua we ni jini, na jini bado atabaki kuwa jini, binadamu atabaki kuwa binadamu. Fanya kilichokuleta. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Nikipata habari zozote kuhusu yule mtoto nitakutaarifu.
Mwanangu, nafurahia sana uwepo wako. Nafurahia kukutazama machoni.
Nilikuja kama mvua kwenye jua la mchana,
Umeniondolea aibu sana katika jamii. Yaani nashukuru kukupata wewe, naahidi nitakupenda, nitakutunza.
utabasamu ukaficha macho yaliyochoka sana.
Nitakupa upendo wote unaostahili. Nakupenda mwanangu.
Nilikuona kwenye ukimya ukiwa mwembamba na pweke, mikono midogo ya baridi ilikosa pa kushika. Wote wakasema ni ajabu, lakini mimi niliona moyo uliojaa maumivu ndani ya kicheko chako. Mtoto wa ajabu usili mtoto wa ajabu, macho yako
Huyu mtoto yaani sijui ni kwa nini, yaani huyu mtoto simpendi kabisa.
mtoto wa ajabu, mimi niko hapa. Mtoto wa ajabu, usiogope giza. Kwenye ukuta wa nyumba
Mke wangu, mimi nina wazo moja tu. Kwa nini tusimchukue huyu mtoto tukaenda kutangaza huko nje, hata msikitini, kwenye social media, ili wenyewe wajitokeze wamchukue mtoto wao? Unajua sio vizuri kuokota tu mtoto na tunaishi naye hapa nyumbani.
Kichwa chini, nikakusikia ukivuta pumzi nzito.
Hem, tulia kisha hapo hapo. Maana umetoka huku kuja nisalimia hapo unaanza mambo tayari ya mtoto. Ha? Hivi una akili kweli wewe? Wewe unasema mtoto tumrudishe, tumrudishe. Wewe tangu nimpate mtoto, umeona kuna mtu anatafuta mtoto? Hmm? Ushasikia kuna mtu anatafuta mtoto, kuna mtoto amepotea, anatafutwa. Wewe tena usinikoroge, usinichanganye. Mimi nina zangu. Ah.
Sasa nisikilize wewe mwanamke, kama umeshindwa kunisaidia kwenye hili, nitalifanya mwenyewe.
Mtoto wa ajabu, mimi niko hapa. Mtoto wa
Yaani huyu mtu vipi? Yaani badala tupata mtoto badala ashukuru. Yaani hana shukurani huyu. Sasa sijui nifanyeje ili ajue huyu mtoto ambaye kumsaidia yeye huko. Hivi huyu jini alisema kuwa mtoto ambaye kumsaidia yeye, mbona hajamwambia? Huu mtihani ni mgumu alionipa mimi. Kila saa mtoto mrudishe, mtoto mrudishe, nimrudishe wapi?
Kwa maneno ya kuumiza, jina lako litabaki kwenye moyo wangu kwanza.
Lisa, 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 naomba ujitokeze na mazungumzo na wewe.
Nimeitikia wito wako.
Hivi mbona unanipatia mtihani mgumu kiasi hichi? Mimi ulinieleza kuhusu mtoto nimekuelewa. Lakini vipi kuhusu mume wangu? Mume wangu hataki kuelewa. Hataki kuelewa chochote. Yeye akija nyumbani ni kufoka tu. Anafoka. Yaani ni kama hajui hiyo story ulioniambia.
Huu sio muda sahihi wa yeye kujua. Kama unavyojua, wewe ni binadamu, mimi ni jini. Ndio maana nikakuchagua wewe kujua hii siri. Ndio maana nilijua nikikueleza hii siri naweza kunisaidia. Endelea kukabiliana naye kwa huu muda kidogo.
Unasema nikabiliane naye bado? Yaani ule mtu ana kichwa kigumu. Yaani namhando mpaka anachoka. Yaani kazi yake ni kufoka tu. Lakini sawa, haina shida. Utakavyoweza ndio utakavyofanya.
Lisa, vipi umefikia wapi na kazi tuliyopewa?
Mpaka sasa sijajua anakoishi yule mtoto, ila niko kwenye harakati za kuchunguza.
Jitahidi, maana muda ndio hivyo unaenda, na kawaida masaa ya kusubiri. Na mimi nilipofikia nimejua tayari na nimegundua mwenye niishi naye na kama yuko hapo mtoto. Sawa. Lisa, jambo lingine usijisahau. Ishi kujua we ni jini, na jini bado atabaki kuwa jini, binadamu atabaki kuwa binadamu. Fanya kilichokuleta. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Nikipata habari zozote kuhusu yule mtoto nitakutaarifu.
Hili jambo sasa nimelimaliza. Si alijifanya wa maajabu? Sasa acha tuone kama atashindana na mganga.
Yangu leo nataka nikushauri kitu kama hutojali.
Gani hicho?
Mbona usiachane na mambo ya usanii ndugu yangu, tukafanya mchongo mingine vile?
Ah, bro, mbona mimi nakushangaa sana? Nafika time yani mpaka nakosa kukuelewa kabisa yani.
Ushangaa kwa nini?
Sema bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Naona ishaanza kupata mademo wakali, napendwa nini na usanii, naimba vizuri. Sema naachana na usanii. Kivipi yani?
Lakini ni ushauri tu ndugu yangu nilikuwa na. Mimi tayari saa hii nishaangalia kitu ya kufanya na tayari nimeanza. Kizunguka mtaa wote huu, tuona mabango yameandikwa Mganga Zumbo. Huyo ni mimi.
Ah! Mwanangu unazingua kinoma. Wewe na uganga wapi na wapi wewe?
Hello mjukuu wangu. Salama salama mjukuu wangu. Tatizo lako ni ndogo sana, alafu nimeliona kabla. Fika Kilingeni, kila kitu kitakuwa sawa. Mjukuu wangu. Haya haya mjukuu wangu, nakusubiria.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Ha, mke wangu. Nilikuwa nataka niende kwa shangazi kidogo. So, nilikuwa naona kama itakuwa ni vizuri kienda na ule mtoto. Maana hata mimi mwenyewe nitakuwa niko bored sana njiani. Kwa naona nikiwa nimembeba mtoto nikiwa natembea njiani kidogo nitakuwa na sijui kama unasemaje kuhusiana.
Mbona mageni kwangu? Umetoka lini kutaka mtoto?
Kwa hivyo
Sawa, hakuna shida. Acha nikuletee.
maisha hiyo. Jifanya mjanja, kumbe uko rahisi sana mke wangu. Hakuna cha mtoto tena. Kacheze unapochezaga.
Ulikuja kama mvua kwenye jua la mchana, utabasamu ukaficha macho yaliyochoka sana. Nilikuona kwenye ukimya ukiwa mwembamba na pweke, mikono midogo ya baridi ilikosa pa kushika.
Basi kwa heri mke wangu. Mimi natoka, narudi baadaye.
Wakasema ni ajabu, lakini mimi niliona moyo uliojaa maumivu ndani ya kicheko chako.
Kama nina mashaka kidogo. Ni sawa kama shamletea mtoto. Vizuri.
Mtoto wa ajabu, usilie tena. Mtoto wa ajabu, macho yako yanauma. Mtoto wa ajabu.
Kuja mganga. Mimi ndo yule kijana ambaye nimekupigia simu muda ule na nimekuelezea shida yangu. Hivyo bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye suluhu.
Karibu mjukuu wangu. Hebu nipe mtoto.